Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuwafikia wakati kama huu kuendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumatano, kwa kuangalia mnasaba wa mwezi wetu huu wa Shaaban, huwa tunakumbushana majambo yanayopatikana ndani ya mwezi kama huu. Leo tuko katika mwezi au tarehe 22 ya Shaaban, ambayo ilikuwa kila ikiwa mwisho mwisho wa Ramadhan wa Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaandaa masahaba wake, kwa kuwajulisha na kuwafahamisha kwamba jambo linalokuja mbele sio jambo jepesi, ni jambo zito. Kwa katika matukio ya mwezi wetu wa Shaaban kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia khutba masahaba zake kwamba wajiandae mwisho mwisho kabisa. Katika riwaya zilizokuja mbalimbali, ikiwa miongoni nao ni hadithi ambayo ameitoa Ibn Khuzaima wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, kumpokea Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khatabana Rasul sallallahu alaihi wasallam fi akhir yawmi Sha'ban, ikawa siku ya mwisho kabisa min Sha'ban. Kwa kuwa hutuba yenyewe ni ndefu na sisi wakati wetu ni mfupi, sisi tumeianza kidogo, tukijaliwa tena kabla hajaingia Ramadhani tunamalizia hutuba yetu kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba zake na kuambia, ayuhan nas, katika hii riwaya, ayuhan nas, enyi watu, qad adallakum shahrun adhim, hakika umewaingilie nyinyi mwezi mkubwa, mwezi mtukufu, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka, mwezi wenye baraka. Fihi Lailatul Qadri, ndani yake kuna usiku wa cheo, khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Miezi 1000 takriban ni miaka 83, maulama wametukadiria. Sasa Mtume swalla salam kwa nini anafanya hivi? Ndio lile lile ambalo tunalisema siku zote, hakuna kitu kinakuwa kinachoitwa sudfa, yani imetoka tu from nowhere, wewe mtu kikawa hicho kitu, hata kikitokea inakuwa ni nadra, na sio kwamba cha mafanikio ya kudumu. Mafanikio yote lazima mtu ufanye plan, ujipange, ujiandae, uweke mpango mkakati. Kwa hiyo na Mtume sasa baada ya kujua kwamba mafanikio ya umma wake ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, akawa kipindi kama hichi mwisho mwisho wa mwezi wa Shaaban anawapa maswahaba zake ukumbusho, na hii ndio ilikuwa ni ada yake kwamba Mtume alikuwa kila ikifika Shaaban hukaa na maswahaba yake huwaambia. Sio kwamba sisi leo ukiona kwamba ukishasikiza mara kwanza mara pili unaona tena boring. Hapana, kwa sababu sisi tumeumbwa Mioyo yetu ina ghafla, mioyo yetu inapenda kufuatisha mambo ya lahwat wa afawat. Kwa hiyo kikitokezea matukio muhimu tukikumbushana, mtu unajua namna gani ya kujiandaa na kuingia kwa uzuri. Kwa hiyo baada ya Mtume sasa kusema maneno haya, akawaambia ifuatavyo kwamba jaala Allahu ta'ala siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kufunga kwake katika mwezi kama huu ni fardh, tofauti kufunga katika masiku mengine ya sita na mengineyo, hali ni sunna. Wa qiyama lailihi tatawuan, na kule kusimama usiku ni sunna katika mwezi wa Ramadhani. Yaani ni mwezi ambao ndani yake kuna fadhila kubwa ikiwa mtu atasimama, na kama maulama wanavyosema kwamba Ramadhani ni tarawih, ikosekana tarawih ni kama kwamba Ramadhani yako bado ina mapungufu. Kwa nini? Ila hali kwamba ni sunna, kwa sababu tarawih huwezi ukaswali isipokuwa ndani ya Ramadhani tu, ni swala ambayo imehusika kwa mwezi kama huu. Sasa kuna wengine wanakuwa wanaona shaka au wanaona tabu wakisikia kitu kuhusika, wanakuwa oga. Saa nyingine mtu anaacha ibada ya sawa sawa ya kumpandisha daraja kwa sababu usije ukahusisha bwana, utakuwa umehusisha hiyo. Kila kitu kina time yake, kila kitu kina eneo lake. Kuna vitu viko general na kuna vitu vimespecify, lazima iwe sehemu maalum. Huu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu aliotutaka katika maisha yetu. Lakini unashangaa baadhi ya wakati yule ibilisi mwenyewe pia anakuzidi nguvu mpaka unayasahau yote. Ndio mara nyingi sana tukisema kwamba mfumo wa ibilisi daiman yurawijuka fi sharri fi ma'rad alkhair, yurawijuka lilsharri fi ma'rad alkhair. Mara nyingi sana kuingiza katika shari, katika mtazamo mzuri, wewe unaona kwamba unakataa kitu kuhusisha, usije ukazua ukafanya hivi, kumbe unaacha jambo ambalo ukilifanya utapata faida kubwa na zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, qiyama lailihi tatawuan, man taqarraba fihi, mwenye kujikurubisha ndani ya mwezi kama huu wa Ramadhani, bi khaslatin min alkhair, kwa jambo moja tu la khairi, bi khaslatin, kwa jambo moja tu la khairi. Na khairi inaenea, ni maana kubwa sana ya khairi, ni jambo ambalo linamridhia Mwenyezi Mungu na sheria limeikubali, ndio khairi. Kana kama adda faridhatan fi masiwa, yule mtu anahesabiwa kama kwamba amefanya jambo la lazima, kama kwamba amefanya jambo la fardhi katika miezi mingineyo, kuonyesha kwamba mwezi kama huo umejaa utukufu. Swala ya sunna unaswali, lakini unaandikiwa umetekeleza faradhi, kwa sababu faradhi ina malipo ziada ya wajibu, kwamba umezuia zuia nafsi yako mpaka umekwenda katika wajibu kutekeleza. Kwa kana kama adda faridhatan fi masiwa, wa man adda faridhatan fihi, na mwenye kutekeleza faradhi, yani akafanya jambo la faradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano kama vile tulivyokuwa tunaswali ndani ya Ramadhani, ukawa umefanya jambo ambalo ni wajibu kwako wewe, umejilazimishia mwenyewe. Kwa mfano nadhiri ukaweka ni wajibu, ukafanya jambo ambalo kama hiyo kufunga ambayo ni wajibu ndani yake, basi chochote ulichokifanya ambacho ilikuwa ni faradhi, basi kana kama adda 70 faridatan fi masiwa. Kuwalisha watoto ni katika mambo ya faradhi ya lazima. Kwa hiyo Mtume anatuambiaje? Kama kwamba wewe umetekeleza ibada 70 za faradhi katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Kwa Ramadhani utukufu wake ni wa peke yake, utukufu wake ni wa peke yake, kama riwaya itakavyoendelea kwamba ile kulala kwako tu ni ibada kubwa, kule kukaa kwako kimya ni tasbihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huo tu, kwamba huu ni mwezi wa namna gani? Lazima Waislamu tupay attention. Unataka tuwe na maandalizi, lakini yale maandalizi yanapishana. Wengi sana tuko katika maandalizi. Kwa mfano kuangalia store vipi, mafuta yapo, tambi itakuwaje, umeshaweka namna hii. Wengi tuko maandalizi namna hiyo. Maandalizi wengine kwa sasa hivi vipi, kanzu gani ya kwenda kuswali tarawehe, maandalizi yako kama namna hiyo. Lakini kuna maandalizi ya kiroho Kwamba umejiandaa vipi na wewe kiroho kuingia ndani ya mwezi kama huu ili upate zile siri wala asrari za mwezi wa Ramadhani, ambayo ni kufanya yale mambo ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu kwa namna ya upendekezo, ukaanza kujipangia program kana kwamba ile program ianze kusafisha nafsi yako, ukapanga kwa siku tisi unasoma nusu juzuu, au unaweza ukasoma labda peji 3 4 kabla ya Ramadhani.